Mechi ya ligi kuu ya JKT Tanzania na Yanga Afrika, niseme tu kwamba JKT Tanzania ilikuwa ni timu ambayo ina bahati sana kucheza na Yanga msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Ule uwanja wao ulikuwa shamba la mpunga.
JKT.
JKT Tanzania ulikuwa ni shamba la mpunga ule uwanja.
Acha.
Mvua ilikuwa inanyesha siku ile,
Ah ah.
nilikuwepo, ule uwanja ulikuwa mbovu sana.
Eh.
Bahati yao.
Ehe.
Wakapapatuka suluhu ya kutofungana ile mechi. Sasa katika kipindi ambacho JKT Tanzania inakutana na Yanga, kipindi kibaya sana ni hiki. Unakutana na Yanga Africans ambayo haina mashindano ya kimataifa, ina mechi ya ligi kuu na CRDB Federation. Huu ni msiba.
Ah.
Kama mvua isiponyesha kwenye mechi ya JKT Tanzania na Young Africans, kwa makosa ya JKT Tanzania ya kuruhusu magoli, kwa makosa ya kukosa magoli, labda Yanga amue kuniumbua.
Eh.
Lakini yani za kawaida kabisa, JKT imeingia kwenye mfumo kule kule Mbweni anapasuka mtu kule. Sitaki kesi. Kama mvua isiponyesha kule Mbweni, maana kuna muda iko hivi, ni aheri huo unakamia alafu una quality. Kama unakamia hauna quality, unaambulia kadi za kutosha.
Wachezaji wanao.
Mwisho wa siku ya kuikosi timu nani ana mchezaji gani?
Kina Boko.
Boko moja ashakimbia akasema mimi nina injury.
Na Kichuya.
Shehe, Kichuya wewe, Kichuya anafanya nini kwa Young Africans? Shehe, Kichuya shachoka mwanangu. Kichuya shachoka.
Wapinduzi.
Hata kama anatokana anafunga kwenye mechi hiyo ni fluku tu. Lakini bado ule ubora wa Kichuya hapana shehe.
Hamna kitu.
Hapana. JKT Tanzania ina wachezaji wazoefu ligi kuu, lakini hawana ubora wa kusema sasa wana compete na kupata matokeo chanya. Sio pata kufungwa juzi na Coastal Union hawa. Umeona makosa ambayo wameyafanya ya kizembe kweli kweli. Mpaka unasema hivi hapa kuna hivi hawa. Hii mechi atakuja kukamia. Na hii mechi niwaambie kabisa JKT Tanzania, ni aheri waje na adabu.
Waambie.
Sifa ya mwanajeshi cha kwanza ni adabu. Sifa ya mwanajeshi yoyote cha kwanza ni adabu. Hawa wakija na adabu kwenye hii mechi, watakachofaidika nacho ni kupunguza idadi ya magoli.
Kwa maana
Yaani wakiingia na adabu JKT Tanzania kwenye mechi yao ya kupunguza makosa kwenye eneo la kujilinda na kuweza kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza, wanakwenda kupunguza idadi ya magoli.
JKT.
Lakini kushinda, labda mvua inyeshe. Lakini mvua kama itonyesha, nitakuwepo Mbweni.
Kataa kabisa magoli ya
Nisikilize, nitakuwepo Mbweni kwa mapoti kule, nitakuwepo Mbweni, nitakuwepo Mbweni kwa wale mapoti, nitakuwepo. Wale wakiingia na discipline watapunguza idadi ya magoli. Na inawezekana hii mechi JKT Tanzania ikaambulia gate collection na ikafungwa na Young Africans. Ma usiku kucha nimesikia watu wanapaka rangi kule, viti maeneo kukalia kule. Wanapaka rangi kung'ae huko. Walipata vizuri.
Nakupata.
Maana yake uwanja wa JKT Tanzania ni mkubwa kuliko wa KMC. Maeneo ya kukalia. Kwa hili nalo liona hili. Hao ndio wakaambulia gate collection ya. Machale shancheza. Labda Yanga wa kuniumbua, lakini kwa hiki ninachokiona wataambulia gate collection kama Tabora United na Simba. Amini ninachokuambia.
Kwa tegemea magoli ya kutosha kwenye mechi hiyo kama siku zote Yanga anavyofanya.
JKT Tanzania wakija kindezi kwenye hii game, watafungwa sana. Wakija kizembe na Yanga Afrika watafungwa sana. Kwa sababu Young Africans ni timu ambayo ni bora. Yaani Young Africans ambaye Ally Kamwe kwanza leo atakuwa kocha, wewe Privadinho atakuwa kocha msaidizi, kocha viungo atakuwa nani nani, kina Chicharito si kina nani, hii timu inachukua ubingwa hii. Amini ninachokuambia. Kwa sababu wanaopambania nao ubingwa washakata moto, washaanza kumwakia mchezaji wao, tegemea kuna kazi hapo. Wasubiri tunakoelekea huko. Zikifika pointi 5 na magoli ya kutosha, Simba na ama KMC.
No. Anakimbia.
Yaani ikitokea yani Yanga ndo anapiga watu namna hii. Wewe subiri uone.
Akai.
Alafu kule Confederation kumechachamaa, wataomba waondoke haraka ule waje wamalizane nyumbani hapa. Subiri uone. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda, ni swala la muda, nisikilize, ni swala la muda.
Kanyaga twende.
Wewe subiri uone. Hii Yanga gusa achia twende kwao, kanyaga twende mwanangu. Hii kanyaga twende sio mchezo. Wakikosa kosa tatu za kishua. Wakikosa kosa tatu. Ni ubora wa Young Africans wanavyoandaa mashambulizi yao, wanavyojilinda, wanavyokwenda kushambulia. Sasa wakikutana wewe ambaye unafanya makosa sana. Sawa, magoli ya kizembe unafungika.
Unashindwa kufunga kwa sababu ili uifunge Young Africans lazima ukawatanue katika eneo lao la midfield. Yaani Dr. Khalid Aucho apotee, Muda apotee, Baka apotee. Kuna mtu akumpoteza kule. Tuulizane wenyewe hapa. Ndio maana nikasema sifa ya mwanajeshi yoyote ni nidhamu. Wakija na nidhamu maafande JKT Tanzania kwenye hii mechi, waweza kupunguza idadi ya magoli, sawa, au wakafungwa na kupata gate collection.
Unawapa mbinu hizo.
Na wapa mbinu, waje na discipline JKT Tanzania. Wakija kindezi, kwa sababu kuna muda watakulazimisha ufanye makosa. Ukifanya makosa kwenye ile uwanja, na uzuri nyasi zinatembea pale fresh, yani boli inatembea yani kwenye nyasi. Sasa ibidi wawe na umakini mkubwa sana. Wana wachezaji wazoefu lakini hawana ubora. Labda itokee siku hiyo waje wawe na fluke tu kwamba sasa tutakuja kukamia. Na kukamia kama hauna quality utambulia kadi. Sitaki lawama mimi hapa. Sitaki lawama. Ndio maana nachokiona hiki. Hakuna kitu kibaya sana kukutana na Yanga Africans ambayo haina mashindano ya Afrika. Alafu na kikosi bora kama hiki.
Kwamba inakuwaje?
Kikosi, hakuna kitu kibaya kukutana na Yanga Africans ambayo haiko mashindano ya CAF. Alafu na kikosi kama hiki. Maana yake wenzako wanajua jambo moja tu. Oya kuna Salibi Federation leo, poa. Oya kuna ligi kuu leo, poa. Hawana mpango, sio Al Hilal washaachana naye huko. Wanachojua wewe ni mwenge mikoani, mwenge mikoani. Wafika na shughuli ndogo kukutana nao watu. Lazima wapambane kweli kweli. Lazima wapambane kweli kweli. Yaani kesho ikitokea JKT Tanzania imemfunga Young Africans, yani sana binadamu kung'ata mbwa. Binadamu kang'ata mbwa mbweni huko. Lakini Young Africans kuifunga nani? Ni swala la kawaida.
Turudi katika
Binadamu kung'ata na mbwa kawaida, lakini binadamu kumng'ata mbwa, ni taarifa kubwa sana hiyo. Mimi ninachokuambia. Lakini kuna kitu nimekiona watu wakisemi.
gani hicho?
Mpaka dakika hii tuna mchezaji mmoja ambaye ni hatari sana.
Mchezaji gani huyo? Tumjue.
Hatari sana huyo mchezaji. Yaani lete mgeni, lete mzawa. Yuko mtoto mmoja anaitwa Faisal Salum.
Toto.
She Fei. Fei Toto yule. Fei Toto mtupia Yanga Afrika yule. Hakuna mtu wa kumnyang'anya namba. Faisal, haki ya Mungu nakwambia. Fei.
Mastaa wote wale.
Fei anamweka benchi Azizi.
MVP.
Fei anamweka Pacome nje.
Acha.
Fei anamweka Muda. Yaani unategemea unampanga wapi? She Fei habari nyingine.
Yaani fair mweke MVP nje.
Fei hatari sana. Zanzibar Finest ni mchezaji hatari sana yule saizi. Ndiye anayeongoza kwa mchango wa magoli na magoli yake. Yaani anaongoza saizi.
Pesa sana.
Yaani kusanya assist za Fei na magoli yake anao mangapi? Hakuna anayemfikia. Hakuna anayemfikia. Humo kuna Jonathan Sowah, sijui kina Adebayo, kina nani, kina Bada, kina nani, kina Aua, kina wote. Fei huyu anaongoza yeye pale. Fei Toto. Anaongoza Fei Toto ndio. Yaani kwenye mjumuiko wa magoli yote Zanzibar Finest ndio anaongoza. Na ukitaka ujue Faisal alivyokuwa ni wa moto, hana uma za vipindi. Kwani Fei kaanza kung'aa leo? Tangu yuko Nabi. Kaja tangu yuko Nabi, si ndio? Kawasha. Walipata vizuri. Kawasha pale katikati. Si ndio? Kaenda Azam FC, kawasha. Angekuwa mtu mwingine, ashapotea siku nyingi. Siku nyingi mno. Lakini nachompendea Fei ni mchezaji ambaye halewi na sifa. Anajua majukumu ya kazi ni yapi. Katulia kimya, ana kipaji tu. Sasa pata picha yule mtu angepita kwenye academy za Ufaransa huko, academy za Uholanzi. She tungetafutana hapa, tungetafutana. She Fei habari nyingine sheke. Fei akaenda Young Africans, Azizi nje, kae kule wasalimie. Akaenda Simba Sports Club, Jincha leo anakaa benchi. Ana wewe Jincha leo amweke benchi Fei Toto nawe.
Tulia sana wale.
Haiwezekani, haiwezekani. Labda kama unaamua kuwapanga wote. Wao wenyewe Simba wanamkubali Fei Toto. Wanamkubali vibaya mno, lakini kwa sababu mabosi wa hela hawana kumchukua kule. Simba wanamkubali sana Fei Toto, lakini hela ya kumngoa kwa tajiri yule. Hela ya kumtoa she. Hela ya kumtoa kwa Bakhresa. She Bakhresa habari nyingine. Bakhresa sio mchezo.
Huyo.
Sio mchezo, unamtoaje kule? Labda yamwe yeye Fei Toto akengeuka yeye sasa. Kwamba bwana mimi sitaki kucheza Azam, nataka niende zangu sehemu fulani. Mkataba wangu umesha, sitaki. Lakini kama anataka awe na maisha endelevu mbeleni na mbeleni na mbeleni, atulie Azam FC. Kwa sababu hizi Simba hizi zina leo na kesho hizi.
Ndio.
Kumbuka bado hazina mifumo sahihi ya kujiendesha. Hizi timu zinajiendesha kwa mtu akijisikia tu. Oya, mimi nitadhamini kuanzia leo, kaondoka zake kashapata faida, kasepa, anakuja mtu mwingine. She kule huko Sheke Bakhresa kule Sheke. Kule.
Anamwaga vibu.
Hey, she kule kunaga pesa kuandikia. Azam wana hela, Azam wana hela. Ni kujipambanua tu wao kupata washabiki. Shabiki hapatikani kwa kuhongwa. Shabiki hapatikani kwa kupewa jezi bure. Shabiki anajileta yeye mwenyewe kutokana na matokeo chanya na vikombe. Waangalia Mamelodi. Mamelodi kamkandamiza Orlando 4 hapo, 4-1. Kapita katikati Kaizer Chiefs huku Orlando huku kana kuchukua ubingwa.
Tena.
Sasa wewe Azam tangu umechukua mara moja, chukua tena. Mimi nawaambia leo kweli, hii Azam ikitokea ikichukua ubingwa mara tatu mfululizo, imeenda robo finali either ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, Chamazi inajaa ile. Uwezi kumpata shabiki wewe kama upate matokeo chanya na vikombe, uwezi. Amini ninachokwambia.
Mpaka vikombe.
Shehe, nisikilize, mashabiki wana akili. Si ndio? Awezekana kuja kila siku wewe tu makundi kufuzu tu shida. Kuchukua ubingwa tu shida. Haiwezekani. Lakini Azam ina wachezaji wazuri sana. Ile Azam ingekuwa na uhakika inapokwenda mikoani na watu, she, hii ligi ingekuwa ngumu vibaya mno. Lakini sasa wameshindwa kujipambanua wao Azam kwamba ni timu ya aina gani ambayo inataka nini. Si ndio? Inataka nini? Kweli kuna project ya miaka 50, lakini katika project ya miaka 50 mpaka unafika mwaka 20 unaona kuna matunda yanaonekana. Timu inafika robo finali, project yenu inaendelea. Sasa wewe project miaka 50 afu hakuna chochote kinachoendelea. Haya makombe unakuja kuchukua tukiondoka sisi duniani. Haiwezekani. Sio nipata vizuri.
Nakupata.
Hakunaga project inaendelea mpaka miaka 50 eti huko hakuna kinachoendelea. Sio kweli. Mataifa yote yenye mpango wa miaka 100 mpaka unakuja kufikia 100 maendeleo. Kwa sababu kama China walikuwa na mpango mkakati kwamba miaka ifikapo miaka 100 karne, si ndio? Hili taifa hili iliwe na flyover kama uchafu, yani iwe hivyo, si ndio? Kwani miaka 100 imefika, lakini unaona kinachoendelea.
Unaona?
Hiyo ndio maana halisi ya project. Sawa, hii ndio maana halisi ya project. Sasa project inaendaga tu, oh, tutakuja kufikia tu lini? Kwa sababu kuna exposure ambayo unaipata kwenye project yako, uzoefu. Maana yake timu ikitokea imeingia robo finali mara mbili, imeingia hatua makundi, kuna kakitu kanapatikana. Lakini wewe hatua makundi kwenyewe kwa mbinde, si ndio? Kuchukua ubingwa tu kwa mbinde, she uwezi. Shabiki atafutwi kwa kupewa jezi. Shabiki atafutwi kwa kuingia gate collection free, yani. Yani aingie tu hivi, hakuna. Au na mashabiki wanafiki yao. Waipata vizuri. Shabiki ni yule ambaye anayepambania timu kwa hali na mali. Naenda kucheza mimi. Mechi ya Simba na Tanzania Prisons.
Hiyo mechi kwako unaiangalia vipi?
Hii mechi bwana, hii mechi unajua moja kati ya timu mbovu ligi kuu ni pamoja na Tanzania Prisons. Prisons hawa walijichanganya kumuondoa Madiali ambaye alishaanza kutengeneza project nzuri sana. Tena alichukua timu katikati mwa msimu kama sitokosea. Timu ikaanza kujengeka kuwa na ushindani fulani bora. Sawa, unajua hata kama hauna wachezaji bora kivile, lakini ni mpango wako wa nidhamu, approach yako kwa mpinzani unayekwenda kukutana naye inakuwa ya aina gani? Alikuwa nayo Ahmad Ally. Prisons wakashindwa kumbakisha pale, kaondoka zake. Timu mpaka dakika hii ni timu ambayo ina wachezaji wenye umri ambao umekwenda, ambao hawana ubora. Ndo wake na Samson Mbangula. Mbangula akaanza kucheza leo muda mrefu, si ndio?
Muda.
Sasa kama ni hivyo, kwa hiki ninachokiona, wasipokuwa makini, hasira ambazo Simba amezipata Manyara huenda zikawakuta Prisons KMC. Mimi ninachokwambia, wakija kindezindezi hii mechi inawezekana Mpanzu akaanza kushaini kwenye hii game.
Mpanzu amekuwa na kiwango bora siku hizi, wengi walimsema, wachambuzi wengi
Yaani wasipokuwa makini, huyu Mpanzu kama atakuwa yuko fit na siku nzuri kazini, huenda kani mechi yake ya kwanza kuanza kuscore.